Sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Kweli neema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Haleluya. Rehema bure na neema sama nalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Neema bure nilipewa, neema ya msalaba kwa Kalvari. Kwa Kalvari, kwa gharama ya msalaba niliwekwa huru kwa Kalvari, kwa kupigwa kwake nimepona kwa Kalvari. Kweli kweli nimewekwa huru.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni neno ambalo Mungu Amelisema mwenyewe kutukumbusha wajibu tulio nao. Pasipokuwa na bidii, kuna vitu ambavyo haviwezi kutokea katikati ya maisha kwetu. Maisha ya hapa duniani yanahitaji bidii, maisha ya rohoni yanahitaji bidii. Wakati mwingine fanya bidii mpaka vitu viweze kutokea, omba mpaka vitu viweze kutokea. Ndio maana Biblia inasema katika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Wakati mwingine ni kama hatuoni matokeo ya kile ambacho tumekuwa tunamwambia Mungu, lakini haina maana ya kwamba Mungu hasikii kile ambacho tumekuwa tunaomba kutoka kwake. Wakati mwingine ni sehemu mojawapo ambayo tunayotakiwa kuwa nayo ni kutokukata tamaa. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kukwambia ya kwamba Mungu huyu sio fulani, sio yule, sio mwanadamu anayeweza kuchoka, anayeweza kulala, anayeweza kuwa ni kiziwi au bubu asiweze kusema au kusikia. Wakati mwingine ambao nimekuwa nikijifunza ya kwamba Mungu amekuwa na majira ya kwake. Kile ambacho nitakachoweza kukifanya, nitaweza kukifanya kwa sababu ninajua kitanipa matokeo ya kile ambacho nimekifanya. Na wakati mwingine mtu mmoja akasema, Sulemani akasema ya kwamba panda mbegu zako asubuhi na jioni, wala kwa sababu hatujui ni zipi zitakazoota. Wakati mwingine kile unachokifanya ndicho ambacho utakachokipokea. Wakati mwingine mtu mmoja aitwaye Paulo akasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati mwingine unapanda ubaya, tegemea kuvuna ubaya. Wakati mwingine unapanda maombi, tegemea kuvuna kile ambacho kilichoko ndani ya maombi. Na mimi niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu amenituma kwa ajili ya kukutia moyo, kukuambia ya kwamba yeye atafanya. Katika safari hii ya siku 21 na leo ikiwa ni siku ya 5 katika maombi yetu ambayo tumeanza tena katika wiki hii, tuliendelea kwa siku 3 wiki iliyopita. Tumesema ya kwamba weekend hatuna maombi ya mwendelezo wa maombi haya, bali katika siku hizi za 5 katika wiki ambazo Mungu anakuwa anatupa. Na mtoto wa Mungu, nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kwa ajili ya kupokea baraka katika ibada hii ya maombi ya siku 21 ya kuombea mipango na maono tuliyo nayo katika malengo ambayo tunayotakiwa kuyafikia 2024. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, usichukulie maombi haya ni ya kawaida, wala usiyapuzie. Maarifa haya ambayo Mungu ameachilia ndani ya moyo wangu ni maarifa. Wakati mwingine naposikiliza namna ambavyo Roho Mtakatifu anavyonielekeza namna ya kuja kusema na wewe, huwa ninasema ya kwamba yule atakayesikia hichi ambacho ninachokisema ana heri nyingi sana, kwa sababu kuna vitu vingi vimefunga maisha ya kwetu na watu wengi wamekuwa ni watu wa kukurupuka. Tunaposikia kwamba kuomba, watu wengi wanasema ya kwamba mimi nitaomba nyumbani kwangu inatosha, lakini unaombaje katika maarifa gani? Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Hosea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nimekukataa wewe usio kuhani. Kuhani hana kazi kama hana maarifa. Maana yake maarifa ndiyo yatakayo kusababisha ili we na sifa ya kuhani. Sifa ya kuhani, kuhani ni nani? Kuhani ni mwombezi, mwombaji ambaye anayesimama kwenye zamu ya kwake kuwaunganisha wengine au yeye mwenyewe kwenye wajibu wa namna hiyo. Ndugu yangu na rafiki yangu, naamini ya kwamba umenielewa kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo nikuombe na nikusii ya kwamba mahali popote pale ambapo ulipo, uchukue nafasi hii kwa ajili ya kumwomba Mungu. Chochote kinachosemwa kupitia channel hii ya Nguvu ya Maombi TV kisiwe ni bure kwako, bali kiwe na matokeo kwenye maisha yako 2024 na maisha yako yote ambayo utakayokuwa nayo ya hapa duniani, ili usiwe ni mtu wa hasara, usiwe ni mtu wa kulaumu kusema ya kwamba mbona sikujua haya yote yanayoendelea. Na mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba unapokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Kwa hiyo usiingie hewani na kutoka, tafuta utulivu wa kwako, na mimi nitajitahidi kuweka muda ambao utakao kutosha, ambao ni mfupi lakini utakao kusaidia kukupa hata angalau mwongozo wa kukuongoza katika maombi ya siku hii ya leo kufika mahali ambapo Mungu ametaka uweze kufika. Kwa hiyo niombe kwa nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kukukaribisha, lakini pia kuchukua nafasi ya kwako kushare linki hii na watu wawili watatu, kuwaambia kwamba mwalimu yuko hewani, mwalimu yuko hewani wakati huu. Lakini Pia kuwapigia hata simu kuambia kwamba neema hii isitupite, bali ikatende kile ambacho Mungu amekusudia kiachiliwe katikati ya maisha kwetu. Tunasema ya kwamba tutakwenda kuona ufalme wa Mungu ukidhihirishwa katikati ya maisha kwetu, na kwa sababu huu ndio wimbo katika huduma hii ya nguvu ya maombi, e Yesu, ufalme wako ufike, ufalme wako ufike kila mahali. Ndiyo nia yetu na ndiyo nia ya Kristo, ufalme wake ufike kwenye maisha ya kwako. Nikukaribishe sasa, na kabla ya kuanza kipindi chetu hichi cha maombi na kuweza kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu na maarifa yale yatokayo kwake, ninaomba tuombe. Roho Mtakatifu, ni wewe ninayekutegemea tena wakati huu, katika uweza wa neno lako na uweza wa jina la Yesu Kristo, uachilie maarifa, ufahamu, hekima itakayotusaidia e Bwana, kile ambacho umekusudia katikati yetu kuweza kuwa na matokeo. Ili Mungu tunapoomba kutoka kwako tuwe na hakika ya kwamba ulisema na sisi, na kile ambacho ndicho tutakachokiomba kiwe katikati ya yale matokeo tunayoyasubiri 2024. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kusikia sauti hii, kwa ajili ya kujifunza neno lako la maarifa, kwa ajili ya kupokea kile ambacho wewe Mungu umekusudia tuweze kupokea. Ninaliinua jina lako na kulibariki e Bwana Mungu Mwenyezi. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, ukaendelee kumtunza, ukaendelee kumbariki, ukaendelee e Bwana kumwinua sawasawa na neno lako. Mpe usikivu wa ndani na mpe stamina ya kukaa katikati ya maombi haya ya siku 21, asiishie njiani, bali autafute uso wako ili Bwana ukajidhihirishe katikati ya maisha ya kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Mwokozi wa ulimwengu, ninakusina, ninakuomba useme na watu hawa waziwazi, nao wakapate kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kiendelee kuwapo katikati ya maisha kwao. Nimeomba hayo yote Yesu Kristo ni kwa ajili ya utukufu wako mkuu, nimeomba ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu amenipa neema hii ambayo ni ya kuleta kwako tena ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ambayo ni siku ya tano, siku ya tano katika maombi haya ya siku 21, lakini tukiwa tunaendelea kushughulika kufunguliwa vifungo vitokavyo aidha katika ndoto au katika maisha ya kawaida, ambayo mara nyingi tumepokea taarifa hizi kutokea ndotoni au tumepokea kwa kawaida, lakini nimejaribu kuvijumlisha moja kwa moja ili uweze kunielewa na kuweza kufuatilia kwa ukaribu, ili tunapokuwa tunapojumuisha, tunapokuwa tunatofautisha, uweze kuelewa kile ambacho ninachozungumza na wewe. Lakini tukiwa na agenda muhimu katika sehemu leo hii, tukienda sehemu ya nne, tukiwa ni siku ya tano, lakini sehemu ya nne, agenda inayosema agano la urithi. Agano la urithi. Agano la urithi. Siku ya jana ya nne niliweza kuzungumza na wewe na kukufundisha. Sitaweza kuzungumza vyote nilivyoweza kuzungumza huko jana, lakini tunachojaribu kuangalia ni namna ambavyo agano la urithi linavyoweza kuvurugwa na ili lisiweze kumfikia yule ambaye aliyekusudiwa kuwa nalo, lakini pia agano la urithi linavyoweza kubeba adhabu ndani yake na kuweza kukwamisha maisha ya mtu kutokuenda mahali ambapo alipotakiwa kwenda. Ninawezaje kupokea agano la urithi ikiwa urithi huo ni mzuri niliotakiwa kuwa nao, lakini umevurugwa? Kwa njia ya maombi tutakwenda kupokea, na Mungu atatuelekeza namna ya kuweza kusimama na kuweza kuwa macho rohoni na kujua kile ambacho kinachoweza kuwa kinaendelea. Jana nilikuwa nazungumza na wewe juu ya kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 16 na hata ule wa 17. Maandiko yanazungumza juu ya kile ambacho ninachoendelea kuzungumza juu ya agano la urithi. Biblia inasema kwenye Waebrania 9 mstari wa 16 na 17, maandiko yanasema, maana agano la urithi, agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Mstari wa 17, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa kuwa yu hai yeye aliyelifanya, halina nguvu. Na leo hii Mungu ametupa nafasi tena katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tuliangalia jana. Jana tuliangalia jambo muhimu ambalo tuliloliona kwa wana wa Israeli na season zake kutokea Ibrahim mpaka wana wa Israeli, wana wa Yakobo, namna ambavyo ilivyokuwa kwao, na jinsi ambavyo ilivyotendeka. Nikakwambia kwamba Farao asiyemjua Yusufu aliyeinuka katikati ya nchi ya Misri, huyu aliinuliwa na adui kwa maana ya kuleta vita na wao, kwa sababu vita iliyokuleta vita na wao, na ile vita aliyoileta ilikuwa ni vita ya kiagano katika urithi ambao wana wa Israeli waliotakiwa kuwa nao. Sasa nataka unielewe zaidi ya kwamba jana nilipozungumza ya juu ya ongezeko, kulikuwa na vita ya kwanza ambayo ilikuwa kwenye urithi wa wao kuongezeka. Kumbuka ya kwamba Mungu alipoweka na agano na Ibrahim alimwambia kwamba uzao wako utaongezeka. Kwa hiyo urithi wa kwao ni wao kuongezeka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba walikuwa na uzazi mwingi sana, walikuwa na uzazi mwingi sana. Haikuwa tu ni kwa maana ya kimwili, kibiolojia, lakini hata kwa namna ya kazi, walikuwa kila wanachokifanya kilikuwa kinatengeneza kitu cha ziada, kilikuwa kinaonyesha kwamba hawa ni watu wa tofauti. Na mimi nilipokuwa ninatafakari ndani yake, nikajaribu kujiuliza ya kwamba ilikuwaje adui akaona kitu cha namna hii, mtu huyu akaona kitu cha namna hii. Hapana, shetani ni roho anayeishi pia ndani ya watu, anayewapa kuona kile ambacho wengine wamebeba, ambacho yamkini wao hawakujua ya kwamba wamebeba kitu cha namna hiyo. Na maana hiyo, kuna namna ambavyo ninaweza kuzungumza na watu wengi ya kwamba kuna namna ambavyo umetembea na kitu cha muhimu kwenye maisha ya kwako, usijue ya kwamba umebeba hicho kitu, lakini vita yake inayotengenezwa kwako ni vita inayotokana na kile ambacho ulichokibeba. Na mimi nataka kuzungumza na wewe kwamba umewahi kujifunza kama agano la urithi lipo lina nguvu wakati ambapo pametokea kufa mtu. Unajua ya kuwa mtu anapokufa yoyote kwenye familia unayotoka, kwenye ofisi ya aina yoyote ile, alipokufa fulani, kuna kitu kinakuwa kinazaliwaga pale. Hujawahi kuelewa, kuna baadhi ya ofisi watu wanakufaga kila mwaka. Nataka kuzungumza na watu hapa. Kuna watu wanakufa kwenye familia kila mwaka, kila baada ya kipindi fulani, kwenye maeneo kila baada ya kipindi fulani. Nataka niseme ya kwamba kwenye kila kifo cha mtu anayekuhusu, aidha kwenye mazingira unayotoka au kwenye familia unayozaliwa, kina maana kubwa sana. Kina maana kubwa sana, kina maana kubwa sana, kwa sababu ndipo ambapo huwa panazaliwa vitu vya tofauti, vitu ambavyo yamkini kutarajia kwamba kizaliwe kwako. Kunawezekana kwamba kikazaliwa kilicho chema, lakini pia kikazaliwa kilicho kibaya. Utaendelea kunisikiliza kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba urithi hauwezi kwenda nje ya wewe. Urithi utaenda kulingana na wewe ulivyo na uhusiano wa mahali ambapo ulipo. Kwa urithi unatoka kwenda mahali panapohusiana na sio mahali ambapo hapahusiani. Naeleza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hesabu sura ya 36 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila ya baba yake. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa, kumbe inanihusu kikabila, inanihusu kikabila, inanihusu kimtaa, inanihusu kifamilia, inanihusu kwenye kila eneo. Natakiwa kuelewa hivyo, kwenye kila eneo kuna kitu cha kwake kinachoweza kuthibitisha au kueleza juu ya urithi wa mahali ambapo ulipo. Wanyiramba wana urithi wao, Wahaya wana urithi wao, Wanyakyusa wana urithi wao, Wahehe wana urithi wao, Wachaga wana urithi wao, Wasukuma wana urithi wao. Unapozungumza makabila kwa makabila ambayo mengi mengine sikuweza kuyataja, labda Wapare, labda watu wote ambao unaowafahamu Wabena na wakadhalika, ambao tunaweza tukawazungumza pamoja na wale wote unaojua, iwe ni wa kabila lolote lile. Unasema mimi ni Mchaga, unasema mimi ni Msambaa, unasema mimi ni Mguru, unasema mimi ni huyu ni yule, una urithi wa kwako ambao kabila lingine halina. Kabila lingine halina. Ndio maana kuna identity ya maana ya kuelezea makabila kwa makabila, kwamba tukitafuta wakina fulani tutawakuta kwenye elimu, najua umewaelewa. Tukiwatafuta wakina fulani tutawakuta kwenye eneo fulani. Mtu mmoja akanichekesha akaniambia kwamba kuna kabila fulani huwezi kuwatenga kwenye umbea.
Sasa mimi nikamuuliza, kwani nilipokuwa nafundisha hili somo, kwa hiyo unataka kunimaanishia kwamba urithi walionao ni umbea? Akasema, mwalimu, kulingana na kitu ulichofundisha, huwezi mtu yoyote yule ukamwamini kwenye ile kabila. Kwa hiyo hata wakati mwingine unaweza ukamwamini fulani labda kwenye kabila fulani, lakini sio kabila lile. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe unaweza ukaelewa ya kwamba identity ya kabila lenu ilikuwa ni nini, ni mpaka sasa ni nini. Kwa hiyo hiyo identity ndio urithi ambao ninaozungumza. Sasa Biblia inazungumza hapa kwa wana wa Israeli kwamba hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana, kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake. Kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake. Kwa hiyo unaweza ukafika mahali ukasema ya kwamba mwalimu, mbona umezungumza juu ya baba? Na mimi nasema ya kwamba urithi tu hauko tu kwa baba. Hauwezi kurithi vitu kutoka tu kwa baba peke yake, ingawa kuna asilimia nyingi ya kuweza kurithi vitu kutoka kwa baba, lakini kuna asilimia pia ya kurithi vitu kutoka kwa mama. Unaniuliza mwalimu, nimetoa wapi hii? Natoa juu ya kitabu kile cha Timotheo wa pili, ile sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko yanazungumza kitu ambacho Paulo anazungumza kwa Timotheo. Anamwambia kitu hichi kimoja ambacho na mimi nilikiona kama urithi ambao Paulo alitegemea kwamba utakutwa ndani ya Timotheo. Angalia vizuri Timotheo wa pili 1:5, anasema nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Nami nasadiki nawe na wewe unayo. Sasa naomba nirudie, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi. Hii ilikuwa ni urithi. Bibi yake alibeba kitu, bibi Loisi alibeba kitu. Sasa bibi Loisi akakiambukiza kwa mama yake, kwa mwanae aitwaye Eunike. Mwanae Eunike, Paulo anasema nami nasadiki wewe Timotheo unayo hii imani, umeirithi hii imani. Kwa hiyo kitu kinaweza kurithi, unaweza ukahama kutoka mtu hata mtu kulingana na agano lililopo ndani ya hiyo familia ambayo limebebwa na yule ambaye aliyebeba agano. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Loisi alikuwa na agano fulani la alilobeba ambalo ndani yake lilibeba imani fulani ambayo haikuwa na unafiki, ambayo ilihama kutoka kwake kuja kwake. Sasa naweza ukanielewa kitu ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani katika kitu hichi cha leo. Kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni katika kitabu kile cha sura Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 hata ule wa 14. Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 hata ule wa 14. Maandiko yanasema, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kwa uchungu, kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Jana niliangalia mistari ya juu baada ya kufa kwake Yusufu. Kumbuka tunaangalia juu ya agano la urithi, huwa lina nguvu palipotukia kufa mtu. Tuliangalia na nikasema kuna mambo ya kuyachambua ndani yake, na tulizungumza juu ya namna ambavyo urithi wa wao kuongezeka ulivyokuwa unapigwa vita, ulivyokuwa unapigwa vita. Kuna urithi wa kuongezeka huko ndani ya watu ambao ulikuwa unapigwa vita. Sasa nilikuwa nachotaka uone ni kwamba kwenye mstari wa 14 namna ambavyo urithi mwingine ulivyokuwa unaendelea kutengenea, ulivyokuwa unaendelea kupigwa vita. Na hapa nitazungumza juu ya namna ambavyo ninavyotaka uweze kumwelewa Roho Mtakatifu na kile ambacho anachotaka uweze kukielewa. Hata kama nitachukua muda kidogo, lakini utakuwa umepata mwongozo wa kukusaidia ili uweze kwenda mahali fulani. Unajua, wakati nilipokuwa nasoma hilo neno nikajaribu kuangalia huo mstari wa 14, nilijaribu kuangalia kwenye kitabu cha Good News Bible, Biblia ya Good News Bible au Habari Njema, inazungumza hivi kwenye huo mstari wa 14. Kwenye huo mstari wa 14 kwenye Habari Njema unazungumza hivi, inasema hivi: wakafanya maisha yao kuwa magumu, wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu, kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kuyafyatua matofali na kazi zote za shambani. Katika kazi hizo zote Waisraeli walitumikishwa kwa ukatili. Naomba kurudia, Wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kuyafyatua matofali na kazi zote za shambani. Katika kazi hizo zote Waisraeli walitumikishwa kwa ukatili, walitumikishwa kwa ukatili. Sasa nataka unielewe taratibu taratibu kile ambacho Roho Mtakatifu anataka uelewe katika siku hii ya leo, katika siku hii ya leo. Fungua nami pia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 19. Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari ule wa 14 hata ule wa 24, mimi nimesoma wa 19, ni juu ya maelekezo ambayo yanayoainisha adhabu ambayo Adam na mkewe na uzao wake uliweza kupokea. Nataka niweze kurudia pale uweze kunielewa. Nasema hivi, adhabu ambayo Adam na mkewe waliweza kuipokea na uzao wao ilianzia kwenye mstari ule wa 14 hata ule wa 24. Ndio adhabu ambayo inayoelezwa walioweza kuipokea. Kwa hiyo kuna chotaka kuzungumza na wewe ni nini? Nachotaka kuweza kuzungumzwa na wewe ni nini? Ni juu ya aina ya maisha ambayo mtu anayoweza kutembea nayo yakawa yanatafsiri juu ya adhabu, yanatafsiri juu ya adhabu. Hichi ni kitu ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa ananielekeza ili kuweza kukufundisha na uweze kujiombea kwa mwaka huu, ili usitembee kwenye maisha yenye kubeba adhabu. Kile ambacho ninachotaka uweze kunielewa ni kwamba kuna kubadilishiwa kuishi kutoka katika uhalisia wa kile ulichotakiwa kuwa nacho. Lakini kabla sijazungumza kwa namna hiyo, labda ningeanza kwenye pointi ya kwanza ambayo nitakuja kuizungumza hii niliyozungumza kama pointi ya pili, kama pointi ya pili ya kwamba kuna agano la urithi wake ambalo, kuna agano ambalo urithi wake unapitisha adhabu, umebeba adhabu. Ingawa maisha kuendelea kuwa magumu ni kutokana na kile kilichozaliwa ndani ya agano. Magumu yanaweza kutengenezwa kama urithi wa kile kilichotokana kwenye agano. Naomba uweze kunielewa vizuri. Lakini naweza kusema ya kwamba hapo penye shida, hapo penye shida au hapo penye adhabu, pakipatikana mtu mwenye kusimama, mtu mwenye kusimama kwa ajili ya kushughulika na hilo agano na urithi uliobebwa ndani yake ambao umebeba adhabu kwenye maisha ya mtu, panaweza pakawa pametatuliwa na huyu mtu na hilo eneo na hiyo familia na hiyo ofisi ikawa iko huru na ikaweza kupitisha kitu kingine ambacho kinaweza kikawa ni sawa. Maisha ya wale watu yakaweza kubadilika yakarudi kuwa maisha mazuri. Narudia tena, kuna agano la urithi wake, kuna agano ambalo urithi wake limebeba adhabu, na hiyo adhabu moja kwa moja imeshughulika na maisha ya watu kuwa magumu, na maisha ya watu kuwa magumu. Ingawa akipatikana mtu ambaye atakayesimama kwenye nafasi ya kwake, kwenye kujua ya kuwa tunapitia urithi uliobeba adhabu katika agano, ambao ndani yake utanisaidia nikiweza kusimama, nitaweza kusaidika na kuwasaidia wengine kuweza kurudi kwenye maisha yaliyo bora kuliko maisha yaliyo sasa. Inaweza ikawa ni mwarobaini wa kuweza kuwasaidia. Sasa ukiangalia vizuri kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30, ni andiko ambalo tumelizoea sana. Inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu, lakini sikuona mtu. Hapa anazungumza juu ya mtu atakayesimama kwenye boma. Kwenye boma kuna urithi ambao umebebesha adhabu fulani, ambao ni ghadhabu itokayo moja kwa moja kwa Mungu ambaye inashughulika na watu wa hili boma. Lakini Mungu anatoa nafasi yake ya rehema na huruma ya kwake ya kwamba apatikane angalau mtu atakayesimama. Akisimama, mimi nikimwona huyo mtu, hiyo ghadhabu itaweza kupishwa ndani yake. Maana yake unaweza kuelewa ya kwamba hiyo adhabu inaweza isisimame katikati yao. Sasa nataka uweze kunielewa ni kitu cha namna gani kwa haraka haraka. Tunapoweza kuzungumza, nitazungumza in general, lakini nataka uone pointi ya pili ambayo itakayoweza kukusaidia kulingana na kitabu cha Kutoka ambacho tumekisoma sasa. Ni hivi, kuna kubadilishiwa kuishi kutoka katika uhalisia wa kile ulichotakiwa kuwa nacho. Maana yake agano la urithi wake unaweza kuseti, linaweza kusetiwa standard ya maisha mazuri, linaweza kusetiwa aina ya standard ya maisha mazuri, standard ya maisha mazuri. Nisikilize vizuri, kuna kiwango cha maisha kinachosetiwa na aina ya agano na urithi uliobebwa ndani yake. Nataka unielewe hapo. Agano la urithi wa wana wa Israeli walisetiwa kuwa na maisha fulani ambayo yaliyowaruhusu wao kuwa kwenye ile pointi ya kwanza, kwenye ile pointi ya kwanza ambayo ni pointi ya jana, ilikuwa ni kufanya nini? Kuongezeka. Lakini tunaona ya kwamba ilikuwa ni mbinu ya kuwazuia wao kuongezeka, ilikuwa ni kuvuruga katika kubadilisha urithi waliotakiwa kuwa nao kutoka katika agano walilokuwa nalo. Nachotaka kuweza kuzungumza na wewe nini? Unaweza kusetiwa standard ya maisha mazuri, but shetani anaweza kuvuruga urithi wa yale maisha kutoka katika agano lililopo. Na moja ya kitu ambacho nataka nizungumze na wewe ambacho kitakachoweza kukusaidia ili uweze kujua ya kwamba ninaombaje sasa. Dalili mojawapo ni kulazimika kufanya kile ambacho hukupaswa kufanya. Wakati mwingine unavyojikagua unagundua kuna kitu unafanyaga lakini haukupaswa kufanya. Na hii mara nyingi huwa inatokea wakati ambapo ametukia kufa mtu. Chunguza vizuri, wakati ambapo alikopokufa mama yake, yule kijana aliendelea kuwa mlevi wa kupindukia, aliendelea kuwa mvuta bangi wa kupindukia. Alivyokufa baba yake, alivyokufa babu yake, alivyokufa mjomba, alivyokufa fulani, alikuwa na ulevi wa kupindukia, alikuwa na uwizi uliokithiri. Walipomkamata walimuuliza na wakajaribu kukaa naye friendly, hakuna aliyempiga kwamba kwa nini unafanya hivi? Anasema hata mimi sipendi, natamani niache hii tabia nilionayo. Utagundua ya kuwa kuna watu ninazungumza nao hapa, mmekuwa mnapambana na aina ya lifestyle ambayo hamtaki kuishi, lakini kiukweli kabisa ni kutokana na urithi ambao uliobadilishwa. Inawezekana ni urithi ambao uliourithi wa kiuhalali au ni urithi uliobadilishwa kwa maana ya kukulazimisha kuishi kwenye kile ili kutokunufaika na kile ambacho kiko kwenye agano ambalo ulipaswa kuwa nalo. Utaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kitu ambacho Mungu alinisemesha ni namna ambavyo kuna watu wamestruggle mwaka hata mwaka, lakini kuna namna ambavyo hawajui ya kwamba wafanyeje. Lakini kama uko kwenye hii dalili, kuna kitu hata kama ni kazi unafanya, lakini unajikuta ni kama unalazimishwa huko ndani, inakupa mshahara lakini ni kama unajilazimisha kufanya. Kwa wakati mwingine umejikuta kwa sababu unafanya kwa kujilazimisha, kuna baadhi ya mistake zinatokea ambazo wewe hukutaka ziweze kutokea, ambazo mimi na wewe natakiwa niweze kukwambia kwamba unahitajika kuweza kuelewa zaidi hichi ninachozungumza na kuweza kujua namna ya kujifungua hapa. Lakini dalili ambayo inayoweza kuonyesha hapa ni kutumia, dalili nyingine ya pili ni kutumia nguvu nyingi pasipo na matokeo kwenye kile unachokifanya kwa kukunufaisha wewe. Unaweza kunufaisha upande A, lakini upande wa kwako ambao ni upande B usiweze kunufaika, lakini unatumia nguvu nyingi sana. Hapa nataka uweze kunielewa vizuri. Niliwahi kuwa, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Niliwahi kuwa nafanya kazi mahali fulani miaka mingi kidogo iliyopita, na nilikuwa ninalipwa kwa kipindi hicho, nilikuwa nalipwa shilingi 600,000 kama sikosei, ilikuwa nayalipwa, lakini nilikuwa nalipa kodi ya nyumba kwa kiasi kadhaa cha shilingi, kilikuwa kijafika hata shilingi 100,000. Sasa ile kodi ya nyumba ilikuwa ni kwa mwezi, na hii shilingi 600,000 nadhani ilikuwa 600,000, 700,000 nilikuwa napokea pale, labda kujumlisha na posho mbalimbali tulikuwa napokea, ilikuwa inaweza ikafika mpaka shilingi 700,000 nakumbuka. Lakini nilikuwa ninashindwa moja kitu ambacho nilikuwa naweza kukushuhudia na wewe ukaweza kujitathmini hapo. Nilikuwa naweza kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Jambo la pili, nilikuwa siwezi kununua chochote kile kinachoweza nikasema ya kwamba katika kazi hii ninayoifanya nimeweza kunufaika na hichi. Naomba unielewe tu taratibu, kwa sababu leo hii kuna mtu anaenda kupona katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Okay, ninachoweza kukuambia hapa ni nini? Nachoweza kuzungumza na wewe ni nini? Inawezekanaje kitu cha namna hii? Unaweza kukutana na mtu wa namna hii ukasema huyu mtu ni mzembe wa kupindukia. Kile ambacho ninachoweza kukuambia ya kwamba wakati mwingine adui anajua ya kuwa agano ulilolibeba, agano ulilolibeba, agano ulilolibeba linaweza kukupeleka mahali fulani, kukufanya uwe fulani. Kwa hiyo kinachotokea, kuna inuliwa system kutoka ndani ya mtu, kunainuliwa mfumo unaosimamiwa ndani ya mtu, kama aliyeinuliwa wakati ambapo Yusufu amekufa. Huo mfumo unapoinuliwa moja kwa moja ndio unaolazimisha wewe kumnufaisha yeye na sio wewe kunufaika wewe. Nataweza kunielewa kitu ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe? Kitu cha namna hii sio kitu cha kawaida, ni vita ya agano na urithi ulioko ndani yake. Unahitaji maarifa ya haya mambo ili uweze kuelewa kile ambacho ninachoweza kukuelewa, unachoweza kukuelewesha mahali fulani ambapo unatakiwa uweze kuelewa. Lazima uelewe kitu cha namna hii. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kama kuna namna ambavyo mtu anaweza akainuliwa kubeba mfumo au system itakayozuia au kushikilia urithi wa kile ambacho ulichokibeba, ni lazima kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa uweze kuweza kushinda kwa namna hiyo. Naomba unielewe hapo. Jambo la kwanza, huyo mtu aliyeshikilia huo urithi wa kwako ni lazima afe. Huyo mtu aliyeshikilia urithi wa kwako ni lazima afe, ni lazima afe, au ni lazima uhame wewe kwenye ule mfumo, tena kwa kujidisconnect. Maombi maalum, ibada maalum ya kujitenga na ule mfumo. Unaniuliza, mwalimu, kwa nini unasema kitu cha namna hiyo? Biblia inasema kwenye pointi ya kwanza ambayo nimekuambia, unahitaji mambo mawili ili kujiweza kujiokoa. Ikiwa kuna mtu aliyeinuliwa na kulazimisha mfumo unaozuia urithi uliotakiwa kuwa nao kuendelea kuwa nao, ni lazima, jambo la kwanza nimesema, afe huyo mtu aliyeinuliwa. Au jambo la pili, option ya pili ni wewe uame na kujidisconnect kwenye hilo eneo au huo mfumo. Sasa eneo la kwanza afe, kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari ule wa kwanza. Isaya 6 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Nataka uelewe hapa, Uzia na kifo chake kilifungua ukurasa mpya kwa Isaya. Uzia, kifo cha Uzia kilifungua ukurasa mpya kwa Isaya. Haina maana nyingine ambayo ninaweza kueleza, ni kwamba kwenye kila kifo kuna ukurasa mpya. Kuna ukurasa mpya. Mwe makini wale ambao mnaondokewa na watu wenu kwenye maofisi, ambao watu wanaposimama, wanapokuwa wamekufa, nyie mnabaki tu mkisema RIP, tutakukumbuka daima, hatutakusahau. Lakini ni lazima ujue ya kuwa kuna ukurasa mpya unafunguliwa pale, ambapo kama kile ambacho ninachoweza kueleza ni kujuu ya Uzia, ya kwamba ni inawezekana ikawa ni kwa manufaa kwako kama Isaya, au isiyo kwa manufaa kwako, ikaendelea kuleta ugumu fulani kwenye maisha kwako. Ndio maana nikasema juu ya eneo la namna hiyo ya kwamba ni lazima afe huyu ambaye ameinuliwa kushikilia system au mfumo unaozuia urithi ambao ulio nao, aidha urithi unaotakiwa kwenda kwa watoto, urithi unaotakiwa kukaa kwenye familia ya kwako, kwenye maisha ya kwako, ameuzuia, ni lazima huyu Uzia afe. Lakini jambo la pili ni kuhama. Nimesema kuhama, kumwomba Mungu akupe uhamisho wa hilo eneo kwenye mfumo wake, kwenye hiyo system, ili uweze kuwa sahihi, uweze kuwa salama zaidi. Moja ya kitu ambacho nachotaka kuweza kukuuliza, kwa nini nimesema ya kwamba kujidisconnect? Okay, manake nalijibu hili swali. Umewahi hama ofisi fulani ila kutwa unaota uko kwenye ile ofisi? Naomba kurudia swali. Najibu sasa kwa nini uhame na ujidisconnect pia kwenye ule mfumo. Umewahi hama kwenye ile ofisi fulani ila kutwa unaota uko pale kwenye ile ofisi? Check your financial status. Utaweza kunielewa kitu ninachozungumza ni sawa na kule? Hapana. Financial status ya kwako imeongezeka, uchumi wa kwako uko juu kuliko pale, unapokea mshahara mkubwa kuliko pale. Okay, maisha je, ni sawa na kule? Ndio. Kuna mahali pana shida. Ukiwa unaota ndoto ya namna hii, ndoto, maana tunazungumza kufunguliwa kwenye vifungo vitokavyo kwenye ndoto. Kuna vifungo ambavyo tunapokea kwa namna hii. Umefungwa pale, umefungwa pale, ingawa kimwili uko kampuni A. Kampuni A wewe uko, lakini B ulishahama, lakini kimsingi bado uko A. Kwa hiyo ni lazima ufanye maombi maalum ya kujidisconnect, la si hivyo kuna mahali utakapoendelea kukwama zaidi. Lakini kuna mambo ya kuombea kulingana na maarifa haya, ikiwa ya kuwa agano na urithi ulioko ndani yake, unaweza ukaseti maisha mazuri au unaweza ukaseti maisha mabaya magumu kwenye maisha ya mtu. Biblia inazungumza juu ya Wamisri, inasema wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Kule kwenye Good News anasema yakawafanya maisha yao kuwa magumu. Umewahi kujiuliza kwa nini mwaka hata mwaka mimi ninaomba lakini maisha yangu yameendelea kuwa magumu, yameendelea kuwa magumu? Ni kama unajikuta ya kuwa fulani amefariki, hakuwa msaada, hakuwa na kupaga labda nauli, hakuwa na kupaga labda fedha, lakini ndivyo ambavyo maisha yameendelea kuwa magumu kwenye maisha ambayo mliokuwa nayo. Kuna mambo kadhaa hapa kama mwongozo wa kukusaidia mambo ya kuyaombea katika siku hii ya leo, ili unataka kuondoka kwenye maisha magumu au ugumu wa maisha yoyote yale. Kumbuka ya kwamba kile ambacho nimekisoma kwa makusudi kwenye ile Mwanzo 3:19, ugumu wa maisha wakati mwingine ni ishara ya adhabu. Kwa maana yake urithi unaotoka kwa Adam ulikuwa umebeba ugumu wa maisha mwanadamu na maisha ya kwake, lakini katika Kristo Yesu ambaye ni Adamu wa pili kunaweza kurahisishwa. Ndio maana kuna neema. Kuna wakati utapokea pasipo kustahili, kwa sababu neema katika Kristo Yesu ipo, lakini katika Adamu haipo. Kwa hiyo urithi katika kutoka katika Kristo Yesu na katika Adamu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hapo kwa haraka, lakini tunapozungumza ule ugumu ulikuwa ni sehemu mojawapo ya kudhihirisha kuna adhabu ipo au kuna namna ambavyo adui amevuruga pale. Sasa kuna namna ya kuomba, kuna namna ya kuomba, kuna namna ya kuomba ambayo itakayokusaidia wewe kuweza kuchomoka hapo ambapo ulipo. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe kitu kitakacho kusaidia ili uweze kutoka mahali ambapo ulipo. Jambo la kwanza, leo tutakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, endelea kuomba rehema ya Mungu juu ya ugumu wowote kwenye maisha ulio nayo, uliosababishwa na agano lililobeba urithi mbaya au kutokusimama kwenye nafasi ya kuomba wakati ambapo mtu aliyekufa haukusimama kwenye nafasi ya kwako kuomba. Naomba uweze kunielewa pale. Naomba uweze kunielewa pale. Narudia tena. Pointi ya kwanza ni hii, kuomba rehema ya Mungu juu ya ugumu wa maisha ulio nayo, wowote ule ulio nayo, ambao inawezekana ugumu huo. Sasa kuna ugumu mwingine unatokana na kutokufanya kazi, ni uvivu. Kwa hiyo hapo Unajitathmini. Kama ninafanya kazi kwa bidii, una zile dalili pale juu nilizokuonyesha. Kama unafanya kazi kwa bidii lakini hauna matokeo, lakini pia kama unafanya kazi lakini umejikuta unanufaisha upande A lakini wewe haujawahi kunufaika kwa chochote. Sasa hapa unawezekana kukawepo na agano lililobeba urithi mbaya ambao unaorithishwa kuja kwako, au kuna namna ambavyo kifo kilipotokea kulingana na eneo ambalo unalo uliloko, hukusimama kwenye nafasi yako kuomba juu ya urithi wa agano lililo jema kutokea kwako, lakini hukuomba juu ya kuweka zuio la urithi mbaya ambao ulitakiwa kuwepo. Sasa hapo nadhani umeshanielewa. Jambo la pili, kuomba kinyume na usimamiwaji wa wale wanaovuruga urithi mzuri uliobeba ndani ya agano, uliobebwa ndani ya agano kuja kwako. Sio kama unaelewa kitu ninachotaka kuzungumza. Nasema hivi, kuomba kinyume na msimamizi au usimamiwaji wa wale wanaovuruga urithi mzuri uliobebwa ndani ya agano. Kuna watu wamebebwa, wengine ni marafiki zako wa kawaida, lakini wamebeba system huko ndani. Kila wakati wanakuchunguza, kila wakati wanapeleka huku, wanapeleka kule, wanalisimamisha hapa, lakini ni mawakala wa shetani 100%. Sasa nachotaka kuzungumza na wewe ni lazima unamjua au haumjui, ni nani, yuko kwenye nafasi gani, haijalishi yuko kwenye nafasi gani, lakini kile ambacho unachopaswa kuendelea kuwa nacho ni kuomba kinyume na yeye, kuomba kinyume na yeye. Unawajua, wataje, omba kinyume naye, omba kinyume naye, omba kinyume naye. Ni hao wanaofanya maisha yako kuwa magumu, kutengeneza uadui katikati ya watu. Ni hao wanaokuwekea level au standard ya maisha fulani kwenye maisha ya kwako, wanaotaka uishi kwenye maisha fulani. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kuliombea ni kuomba urejesho wa urithi mzuri uliobebwa na agano na kuvurugwa au kushikiliwa kuweza kuja kwako. Naomba kurudia, kuomba urejesho wa urithi mzuri uliobebwa na agano, uliovurugwa kwa kuvurugwa au kushikiliwa kuweza kuja kwako tena. Ulivurugwa au ulishikiliwa, omba urejesho wa kile ambacho ni urithi wako kilichotakiwa kitokee baada ya kile kifo, baada ya yale maisha ya kipindi kile. Ni season mpya, kulitakiwa kutokea kitu kipya kizuri kwako kulingana na agano zuri lililokuwepo ndani yake. Nataka tuende mbele za Mungu kwa uchache kabisa, lakini maombi haya yawe endelevu kwako. Ninaomba uanze, tunaanza na ile pointi ya kwanza, tutazijumlisha zote kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa unanisikiliza na nitakuachia muda wa kuomba pia. Ninaomba kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kusimama, simama. Umekaa, kaa. Lakini vizuri zaidi sana ukapiga magoti au kawa unatembea au kusimama, itakusaidia kukupa uactive ndani yako wa kuweza kushughulika. Tunachotamani 2024 uwe mtu mwingine, upokee kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Nenda mbele za Bwana kwa imani na uamini kabisa ya kwamba Mungu anasikia. Ninaomba urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika jina lako takatifu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina ambalo Bwana hakuna mwanadamu, hakuna mwenye mamlaka anayeweza kulinganishwa au kubeba katika jina la namna hiyo. E Mungu mtakatifu, katika Kristo Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba na toba pia, ninaomba unisamehe dhambi yoyote ile niliyoifanya, dhambi yoyote ile ya kiagano iliyotendeka kwa walionitangulia lakini hawapo, lakini kuna jambo ambalo halikuwa sawa, ambalo limesumbua maisha yangu yakawa magumu, kuja kuwa magumu. Ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Unirehemu e Bwana, ikiwa pia sikusimama wakati kifo kilipotokea, wakati mauti ilipotokea, ninakuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usimame nami e Bwana siku ya leo. Yesu Kristo, ukanirehemu, ukanisamehe, ukanioshe kwa hiyo damu yako ya thamani, kwa hiyo damu yako ya thamani, ukanitoe kwenye kila adhabu ya kiagano iliyoleta urithi wa kuyafanya maisha yangu kuwa magumu, maisha yangu kuwa magumu. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ukaondoe huo urithi mbaya, huo urithi mbaya, huo urithi mbaya. Ninakuomba e Bwana, ukanirejeshe tena kwenye nafasi niliyoipoteza wakati mauti ilipotokea na adui akaichukua ili kuvuruga agano nililo nalo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama leo hii kuomba kinyume na kila msimamizi, na kila msimamizi aliyesimama kwa kuinuliwa na adui shetani kubeba mifumo inayoshikilia urithi mzuri uliobebwa ndani ya agano nililo nalo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile ambacho msimamizi huyu amesimamia ili kupelekea maisha yangu kuwa magumu, leo hii ninaenda kinyume na yeye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaenda kinyume na yeye. Ikiwa msimamiaji huyu aliyebeba mfumo wa kishetani ili kushikilia, ili kuzuia, ili kuyafanya maisha yangu yawe kwenye standardi anayotaka yeye, leo hii kwa jina la Yesu ninamkemea, ninakukemea, ninakufukuzisha, ninakuondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana akupinge kwa damu ya Yesu. Malaika wa Mungu wakupinge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu awe kinyume na wewe, ewe msimamiaji, ewe msimamiaji wa mfumo unaolazimisha agano la urithi mzuri kwenye maisha yangu lisiweze kufanya kazi, kwa jina la Yesu, linalopelekea maisha yangu yakawa magumu, linalopelekea maisha yangu kutengenezewa staili fulani, leo hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kwa kuomba urejesho wa lile agano na urithi ulioko ndani yake, urithi mzuri, urithi mzuri katika Kristo Yesu, urithi mzuri katika Kristo Yesu, kwa agano la damu ya Yesu, agano jipya urejeshwe ndani yangu, urejeshwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila nilipovurugwa, kila niliposhikiliwa, ili agano lisije kwangu na urithi wake, ninalirejesha sasa. Ninavunja kila kilichoshikilia, kila kifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano hili likawe ni bora, agano lililo bora. Naita agano lililo bora 2024, ambalo ni agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu, la damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 6. Lakini sasa tumepata huduma iliyo bora kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamuriwa juu ya ahadi zilizo bora, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Simama na hiyo Waebrania 8:6. Dai kutoka katika agano lililo bora, agano la damu ya Yesu, agano La damu ya Yesu. Yamkini haujui agano lililokuwa limebebwa na hao watu waliopita, lakini wewe dai agano, wewe dai agano. Ndio wakati ambapo panapotakiwa nguvu, Mungu atashughulika na huyo msimamizi, Mungu atashughulika na hiyo adhabu, Mungu atashughulika. Oh, Isaya anasema alikofokufa Uzia, nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, nalimuona. Nami nakuombea asubuhi ya leo, katika siku ya leo, siku ya tano, umuone Bwana, umuone Bwana kwenye maisha yako. Maisha yako hayatakuwa magumu, hayatakuwa magumu. Futa ule ugumu ulioanza kuona kwenye Januari hii, futa ule ugumu ulioanza kuona kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako, kwenye kampuni yako, kwenye maisha, kwenye kile unachokifanya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hautamnufaisha Farao tena, utamnufaisha Mungu aliye hai, na wewe utanufaika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautamtumikia Farao tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, wamelazimisha kukuvuruga ili umtumikie Farao na kumnufaisha Farao. Umejikuta ni mtumwa, kila unachokifanya kwa bidii hakina matokeo, ni kama umechoka, maisha yako yamekuwa ni machungu. Kwa jina la Yesu, simama kwenye nafasi ya kwako, dai urejesho kupitia agano lililo bora na ahadi zilizo bora, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, jiombee ule urithi katika ndoa, urithi wa ndoa, urithi, urithi, urithi katika ndoa. Ndoa yenu imefanywa ngumu, imefanywa kuwa na maisha magumu. Ule urithi ambao Yesu anauachilia kwenye kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa watoto wako kwa jina la Yesu, kwenye kile ulichokianza kwa jina la Yesu. Bwana anaachilia baraka kwa ajili yako, anaachilia urithi mzuri kwa ajili yako. Dai na kurejesha, dai na kurejesha. Mwambie Yesu, ninarejesha huo urithi mzuri, huo urithi mzuri katika agano lako lililo bora, katika agano lako lililo bora, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sante Bwana kwa kuwa umesikia maombi haya. Tangu sasa, e Mungu Mwokozi, ukanisaidie hima, ukaniwezeshe hima. Tangu sasa nione, e Bwana, maisha yangu yakibadilika, standard ya maisha yangu ikiongezeka kuwa nzuri, na kataa ugumu wa kimaisha ambao niliwekewa na maagano ya kurithi mabaya hayatakuwepo, kwa kuwa Bwana amenirehemu, kwa kuwa Bwana ameingilia kati. Kwa jina la Yesu Kristo natembea katika agano lililo bora na ahadi zilizo bora, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sema amen. Baba Mtakatifu, zikubali na kuzipokea dhabihu hizi. Ni sadaka ambayo mtoto wako ametoa, ambayo e Bwana ninakusina, ninakuomba wewe uonaye sirini, wewe Mungu Mtakatifu uliyesimama pamoja naye katika maombi haya, ukubali na kupokea hiyo dhabihu na sadaka yake, iwe ukumbusho katika maombi haya ya kwamba ameomba kuondoka kwenye maisha magumu, ya kwamba ameomba kuondoka kwenye maisha ya adhabu yaliyovurugwa kutoka kwenye agano la kurithi, katika jina la Yesu Kristo. Nimeibariki siku yake ya leo, nimebariki e Bwana kila atakapokwenda, mpe stamina, mpe kiu ya kurudia haya maombi na kuendelea kuyaombea. Tangu sasa e Bwana, nimeomba kuvushwa kwa watoto wako hapa katika jina la Yesu Kristo. Acha zikatokee habari njema, acha kukatokea habari nzuri ndani yake na kwenye maisha yake. Tangu sasa katika jina la Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na aendelee kukutunza, aendelee kuwa pamoja na wewe. Sina la ziada katika siku ya leo, ni kuombe rudia haya maombi, rudia na kurudia. Lakini simama zaidi sana katika kudai agano lililo bora. Mimi sijui ni agano gani ulilo nalo, lakini kuna ile Waibrania tuliyoisoma siku ya leo, Waibrania 8 mstari wa 6. Leo hii jitangazie kwamba mimi niko katika agano lililo bora na nimepokea ahadi zilizo bora. Kiri hapo chini kwa imani, niko katika agano lililo bora kuanzia sasa, nimepokea Nimepokea ahadi zilizo bora kwenye maisha yangu. Maisha yangu hayatakuwa magumu. Andika kwenye hiyo diary ya kwako, kwenye yale maono unayoyaombea hapo, maisha yangu hayatakuwa magumu tena. Maisha yangu yataninufaisha. Kile nitakachokifanya kitanipa kunifaisha. Mimi sijui unaandika nini. Kile unachokisikia andika kwa moyo wa imani. Sina la ziada katika siku ya leo, nikutakie wakati mwema. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Nakutakia baraka za Bwana. Endelea kutufuatilia. Hii ni Nguvu ya Maombi hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tuagane na yule wa Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ubarikiwe sana, endelea kupata maarifa. Haya maarifa usibaki tu unayasikiliza, lakini yaandike chini. Yatakusaidia wewe na yatamsaidia mwenzako mwingine unayetaka utakayekutana naye wakati mwingine kumsaidia. Mungu akubariki, endelea kuniombea na endelea kuungana pamoja na sisi. Hata kama ni mara ya kwanza, nimesema kila siku mtu ana portion yake. Kwa hiyo jitahidi kuungana na sisi, wakaribishe wengi na wengi. Naomba unapoondoka hapo hewani, jitahidi kulike. Unapolike ibada hii, nilikwambia inaendelea kuwafikia wengi zaidi ulimwenguni. Jitahidi kulike as much you can, na baraka hizi za msalaba zinaendelea kuwafikia wengi. Shalom, shalom.